Anafukuzwa kabisa asiendelee na masomo. Mtoto anakaa nyumbani kwa sababu mahitaji hayajakamilika.
Hii ndiyo shule ya msingi Kibaha. Hawa ni baadhi ya wanafunzi wakiendelea na michezo, lakini wakiwa ni wachache, huku idadi kubwa wakiwa nyumbani tu, hasa darasa la kwanza na chekechea, sababu kubwa ikiwa ni utitiri wa michango.
Bila kutoa hela ya jiko, bila kutoa hela ya mahindi, bila kutoa hela ya mpishi, bila kutoa hela ya mlinzi, bila kutoa hela ya dirisha, mwanafunzi wetu kumwandikisha mwanafunzi wa darasa la kwanza.
Ya mlinzi bora
Watoto wengi mpaka sasa wako mitaani. Kuna mtoto wa darasa la kwanza hapo unakwenda kumwandikisha, wakwambia bila hela umwandikishe.
Serikali ilitangaza elimu bure kwenye shule za umma na hata ikaenda mbali zaidi kwa kutaka wanafunzi wote kuripoti shuleni hata kama hawana sare.
Lakini elimu sio bure. Mtoto mmoja unaweza ukatoa karibu 50,000. Usipokuwa na hiyo hela, wanakwambia urudi na mtoto nyumbani.
Walimu pamoja na uongozi wa serikali wamefanya kwamba hiyo mitihani ndio sehemu ya kipato, kwa sababu kwa mtoto mmoja wa mitihani muhula mmoja wao wamefanya shilingi 7,500.
Atoe 15,000, atoe 10,000, atoe 6,000 ya mlinzi, atoe 15,000 nyingine. Mimi hapa nilipo, mimi mwenyewe ni muhanga, mwanangu yuko nyumbani, nimempeleka na daftari 3, nimerudishwa.
Michango yote kwenye kila shule ni makubaliano kati ya uongozi wa eneo husika na wazazi. Lakini hapa hakuna mkutano wowote ulioketi kupitisha utitiri wa michango hiyo, na isivyo bahati hata risiti za malipo hazitolewi kwa wale waliolipia.
Hizi shule zilizopo kijijini ni baadhi zimefanya kuwaumiza wazazi, sio kuwapa wazazi ambao wenye watoto wakapata elimu. Imekuwa ni changamoto kwa sababu sehemu imekuwa shule ni utambuka sehemu kujipatia pesa binafsi.
Kamera ya Azam TV ikataka kupata ufafanuzi wa michango hiyo kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji cha Ikuvala ambaye aligeuka kuwa mbogo na hata kututaka tuondoke haraka eneo hili.
Sina taarifa mimi yoyote, sawa, na wala ripoti yoyote kutoka kwa mwalimu.
Tuna taarifa, lakini sisi wananchi
tuondoke sasa hivi twende kwa mwalimu mkuu ili kusudi niseme ili na nyinyi mkiwepo.
Labda apigiwe simu.
Ndio maana nimesema hivi. Wewe hebu sitisha hiyo kazi. Sawa. Sitisha hiyo kazi.
Scholastica Gibole ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo ambaye hakuwa tayari kuzungumzia jambo hilo, lakini akisema ya kwamba watafuatilia kujua ukweli wa watoto kuzuiliwa kuendelea na masomo na kisha kuchukua hatua. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Ikuvala.